Hondwa Mathias naye pia anaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo amemwezesha ndani ya mwaka huu 2023, kwa sababu amemwona Mungu katika biashara zake, kwenye huduma, amekuwa na mialiko mingi na ameendelea kufanya mambo mazuri na makubwa sana tu. Anasema tujipange kwa ajili ya 2024 kwa ukubwa zaidi. Hondwa Mathias.
Kwa majina anaitwa Hondwa Mathias, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mwaka huu kwangu umekuwa ni mwaka wa baraka sana. Nimepata mialiko mingi, nimekutana na watumishi wengi, marafiki. Kiukweli mwaka huu ni mwaka ambao nimefanya huduma sana sana kiukweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini kibiashara Mungu amenitanulia mipaka. Biashara zangu zimeenda vizuri. Mungu amefungua milango, lakini pia kwa marafiki ametuepusha na magonjwa mpaka leo tuko wazima. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa mwaka huu kwangu umekuwa ni mwaka wa baraka sana sana. Familia yangu iko salama kabisa, namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini hautoisha bure. Nitaenda kuachia nyimbo hivi karibuni. Kuna nyimbo kama mbili nitaachia kabla mwaka kuisha. Kwa hiyo kama hujasubscribe kwenye akaunti yangu, nenda kwenye akaunti ya Hondwa Mathias, subscribe pale. Tembelea akaunti ya Instagram, Facebook, kote Boomplay, kote huko nyimbo zitakuwa huko. Kwa hiyo hivi karibuni nitaachia kazi ambazo zitasindikiza mwaka na kumaliza mwaka. Kwa hiyo please nakuomba kama hujasubscribe, nenda kwa subscribe. Na mwaka unaokuja ni mwaka wa baraka sana kwangu. Tayari nimeuona utakuwa ni mwaka wa supplies nyingi sana. Kwa hiyo tuendelee kuombeana, Mungu aendelee kufungua milango na afanye njia kwa kila jambo. Kiukweli nashukuru sana familia yangu, namshukuru sana mke wangu, amekuwa baraka sana kwangu. Amekuwa ni mtu ambaye ananitia moyo kila siku. Kwa sehemu kubwa ameshika huduma yangu kwa maombi, kwa kila kitu. Kwa hiyo namshukuru sana mke wangu, Mungu ambariki, anitunzie mrembo wangu. Mungu abariki sana kwa nafasi ambayo nimepata. Boniphase Magupa, nashukuru sana kwa nafasi.
Oh yes, Hondwa Mathias, namna ambavyo 2023 imekuwa baraka sana, lakini mambo mengi mazuri sana tuyatarajie kutoka kwake. Na